Namwambia mwenyekiti hapa awaletee chochote.
Huyu baba yetu mwenyewe.
Haya, asante sana. Tunajumuisha.
Karibu baba, karibu.
Asante sana. Tuje hapa tukumbushe serikali, jamani, vidonge vije hapa.
Asante.
Kuna wazee kama hawa wanaenda Rwanda huko mbali.
Hatuwezi.
Ukiwaletea dawa hapa wanatibiwa hapa.
Mimi naitwa Christian Daniel Ngaiwona. Hospitali hii tumepata shida sana. Moja, tunamshukuru mama yetu mzazi. Sisi sasa hivi tunamuita mama yetu mzazi Samia. Tunamshukuru sana, hatukutegemea tunapata chombo kama hichi. Angalia kinavyong'aa. Pili, tunakushukuru mbunge wetu uliyetazama shida za watu, mbunge msikilizaji, mbunge wa kuangalia watoto wake. Ndio huyo tunamwita Kamonga, ni Kamonga kweli. Naye amesumbuka kiasi sana, si tulifikiri anasema uongo, lakini leo tuna uhakika. Sasa kitu cha kwanza tunakuomba mbunge wetu, wewe tumekuona, tulikuwa tunagombana na wewe siku zote hapa tukigombea kitu kama hicho. Sasa ugomvi huu wewe ulikuwa unapeleka kwa mama yetu kule mama ndio ametujibia mpaka hiki tunaona.
Samia Suluhu
Utupelekee ukaseme watu wale wanasema asante sana sana. Mheshimiwa mbunge, sisi hapa tulikuwa na viongozi wengi wa kutoka kata, wilaya na tarafa, lakini sasa hivi sisemi kwa sababu ninapendelea ulikotoka na unakoenda unaangalia mwenendo.
Asante.
Wewe ulipokuja hapo walikuwa mabunge wengine, hatusemi kwamba hawakufanya kazi, hawakutembea kama ulivyotembea wewe. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sasa hivi tumeongezewa ngazi nyingine ya jirani, hii ipo pembeni ya ubavu wako. Kupata juzi tu tunaona wiki zote siku mbili tatu tunamwona hapa, siku mbili siku tatu, kuulizia kitu kama hichi na kushirikiana naye, tunampongeza baba huyo.
Diwani.
Tunakupongeza chale. Hapo walikuwa madiwani wengine huko mbele walituzira, hata mheshimiwa mbunge hiyo anafahamu, ila tu siri yake. Wengine mimi ni mtu wa tano, nimezaliwa kwenye tano, nimekuwa mjumbe wa mkoa wa kijiji cha Nsungu tangu awamu ya Nyerere, nimemaliza awamu zote. Amekuja Mwinyi, nimemaliza awamu zote. Nimeacha kwa Mkapa kwa sababu nilipewa na kazi nyingine na serikali, nikawaachia wenzangu. Nafahamu nani anayefanya kazi na nani anayesema maneno tu, mimi nafahamu.
Asante.
Mheshimiwa, sisi leo ilikuwa sio mahali pa kukuelezea, lakini tutakueleza. Wanasema mkimwona baba amekuja, ingawa mimi ni baba, lakini sasa hivi baba ni wewe. Shida tunasema tuna tatizo pale, unaona jengo letu la shule lile pale nalo linatuletea shida, na matofali haya tumefanya wenyewe kununua, siku kuchomoana fedha mfukoni, wewe mwenyewe unajua. Sasa kuchomoana pale tumekwama. Kwa hiyo mbunge, baba yetu, hilo nalo ulione,
Tusaidie.
Asante sana. Asante.
Ulione chonde chonde.
Asante, asante.
Timali kihenu.
Tatizo jingine, tatizo jingine mbunge,
Taite mwandi.
Tayi mwandi tenga ninjitu beta.
Tatizo lingine mbunge, hili ni shida kubwa kwako, tukikueleza utasema hawa watu wa kueleza shida tu.
Lakini kwa sababu wewe ni baba lazima tukueleze na mdogo wako huyu asikie. Hapa tuna watoto wanatoka sehemu ile kule. Wakati wa masika tuna kazi sana. Mimi nilipokuwa na nguvu nilikuwa na kazi kuwavusha watoto kama mvua imenyesha kuwapeleka kule. Sasa nimechoka, sina uwezo huo. Sasa watoto wale ikiisha mvua wanakaa hapa pengine mpaka usiku Kusubiri mto upungue.
kusubiri mto upungue.
Mwalimu mkuu shahidi.
Kwa hiyo nakuomba
daraja.
Daraja bwana.
Sasa hatusemi, tunasema nakuomba.
Asante, asante.
Likuingie.
Asante.
Hilo swala. Hatusemi daraja, tunasema tunakuomba watoto wapate angalau kavuko.
Sawa.
Ukaleta hako.
Tutazidi
Hata mimi mwenyewe kidogo ka uchunguzi chunguzi ninao, maana nilikuwa kazi ya barabarani huko. Kwa hiyo najua na mafundi hapa tunao sana.
Asante.
Msaada wako tunaomba hilo likufikia kichwani, ingawa leo sio siku ya kutoa shida, lakini anapofika baba
Lazima
watu wanatoa habari. Mheshimiwa Diwani, hilo nalo uliona kwamba sisi ingawa hospitali tunaijenga leo tunaipokea, lakini hilo nalo usilisahau, watoto ni akiba ya kesho, ndio wale tunataka wawe mabunge.
Bana ubara bana.
Asante sana.
Asante.